Mengi yanaongeleka kutokana na Yanga msimu uliopita, watu wanasema alipata njekewa njekewa nyere. Hebu atupe maelezo tu, le Asas anaonaje, ni mteremko kama watu wanavyosema? Na tuambie mtazamo wake.
Ya kwanza ni kweli kabisa, ni mteremko kabisa. Yanga ni mteremko kapata, kwa sababu Djibouti wenyewe Asasi timu wakati jana wanafanya interview na wanahabari walizungumzia swala zima la wachezaji wenyewe ni mashabiki wa Yanga Afrika, wachezaji wenyewe ni mashabiki wa wachezaji wa Yanga Afrika. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba ni timu ambayo ni mteremko, na ndio maana Yanga imezia ngazi ya awali, unajua kwenye hatua za klabu bingwa Afrika, japokuwa amecheza mpaka fainali kwenye kombe ya shirikisho, lakini kwenye klabu bingwa kaanzia ngazi ya awali. Na tunajua sasa hivi Yanga Afrika chini ya mwalimu Gael Gamondi, mmoja kati ya makocha bora, nimetazama vizuri namna ambavyo anaweza kutengeneza timu. Ameingia hivi karibuni, lakini nimeona Yanga ina muunganiko mzuri, kina Max Nzengeli ukiangalia, kina Yao yule beki amekuwa na muunganiko mzuri na kina Bakari Mwamnyeto, kina Ibrahim Bacca, kina Lomalisa, Kennedy Musonda na wengine wengi. Kwa hiyo naona kabisa Yanga leo, mechi ya leo wanaingia ikiwa kama ni sehemu yao ya kuendeleza kile ambacho walikuwa nacho katika last season. Na ukiangalia Jotham, kwa namna ambavyo hata Yanga inavyocheza eneo lao la ushambuliaji bado kuna weakness, kama umeweza kuona tangu kuondoka Fiston Kalala Mayele bado Yanga haijaimarika zaidi, japokuwa kuna nyota wamekuja pale Yanga. Kijana kama Clement Mzize ni mzuri, lakini bado huwezi kumpa jukumu la moja kwa moja anaweza kuvaa viatu vya Fiston Mayele. Ukimtazama Poko nadhani mchezaji mmoja wa Yanga Afrika amekuja, nimeangalia ile game ya Simba alivyoingia, mikimbio yake, nikimtazama kwa namna naona kama bado hivi anaendelea kugain, lakini bado mtu kama Musonda sio typical striker, sio mchezaji pekee anaweza kuaminiwa kucheza kama mshambuliaji peke yake, anaenjoy sana akitokea pembeni. Kwa bado Yanga kwenye eneo la ushambuliaji kuna changamoto, lakini kwa aina ya timu wacheza nayo Yanga wanaenda kupata matokeo yote za kufunga, kwa sababu Yanga wamedominate sana kuanzia eneo la back defense line mpaka eneo la midfielders. Yanga wako vizuri zaidi, lakini eneo la ushambuliaji bado wako weak. Lakini kwa timu kama ya Asas ya Djibouti kwa kweli ni mteremko, yaani ni mteremko haswa.
Anaungana na mashabiki wapenzi wa soka Afrika kwamba Yanga ameendelea kupata mteremko. Usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube JamaTV Online na usiache kufollow page yetu ya Instagram JamaTV 2023 na mimi mtangazaji wako Josam Mbaruk.